Leo hii tumejumuika pamoja na wadau wa sekta ya nafaka kutoka katika nchi 9 ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini, tukiweza kujadiliana mambo ya biashara ya nafaka, tukiangalia namna ya kuweza kuwezesha biashara tukiwa tumeshirikiana na serikali na wadau wote, ili kusiwe na vikwazo za biashara na hali ya biashara kama ni gharama za kufanya biashara na muda unaotumika uwe umepungua, ili wale wadau ambao wamewekeza waweze kufanya hiyo biashara kwa gharama ndogo, na yule mlaji ama consumer aweze akapata hivi vyakula kwa bei ambayo anaweza akaimudu, yani ile iko affordable. Tumezungumzia kuhusu vikwazo kadha wa kadha zinazo athiri biashara, na tumetoa pia suluhisho kadha wa kadha ambazo tumeweza kuzitengeneza pamoja na wadau na serikali, tukisaidiwa pia na trademark na wengineo, na wamezizungumzia kama vile kupita mipakani iwe ni kitu ambacho kisije kikachukua muda mrefu na kikawa gharama kubwa, na pia namna ya kuweza kumpata mnunuzi ama muuzaji, kwa vile unaweza ukawa huko tuseme upande wa Tanzania una chakula cha kuuza umekiweka ghalani kiko sawa, lakini haujui ukitaka kwenda kuuza Zambia ama Malawi ama Kenya utamuuzia nani? Na kuweza kuwapata hao business partners ndio mojawapo tutakuwa tukifanya leo vile vikao vinaitwa business to business forums, ambapo tutaweza tukawa introduce wale wauzaji kwa wanunuzi, waweze kujadiliana, kufanya negotiations, wasaini na mikataba, wakisema ni zao lipi, bei itakuwa namna gani, litasafirishwa wakati gani, na mahitaji yote yatakao kuwepo ya kuweza kuhakikisha ile biashara imetendeka vizuri. Na hiyo solution ama suluhisho ya kuweza kuwakutanisha wanunuzi wauzaji ndio mojawapo inawafanywa na ile inaitwa commodity exchange, ambapo ameangazia hayo mkurugenzi mkuu wa COPRA kwamba kuna hiyo regional commodity exchange ambayo tunaizungumzia hivi kwamba muda ufikepo tukiweza tukatumia mtandao wa internet na vinginevyo kuweza kupata mnunuzi ama muuzaji, na pia kutumia kufanya settlement ile, yani kufanya yale malipo, ukiwa umeuza utalipwaje ama ukiwa umenunua utalipaje kupitia kwenye benki na hivyo hiyo mitandao ya commodity exchange. So ni mojawapo wa suluhisho ambazo tunaangazia na ambazo tunajadiliana katika hiki kikao. Pia tukiangazia mambo ya ubora, yani quality na safety ya vyakula, kuhakikisha kwamba vyakula vitakavyouzwa ni vile ambavyo vimefikisha ubora, vigezo vya ubora, ili viwe ni vyakula ambavyo viko vizuri kwenye afya ya mifugo na pia ya jamii wanaolishwa kwenye hivi vyakula.
Wizara ya Kilimo kama kiongozi wa hii sekta ndogo ya mazao imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inaongeza uzalishaji na tija kwenye mazao ya chakula, lakini pia na mazao ya biashara. Na imekuwa na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji na tija na kuhakikisha kwamba nchi ina chakula cha kutosha, lakini pia ziada iwepo ya kutosha ya kuweza kuwauzia nchi majirani. Na juhudi mbalimbali zimefanyika katika kuwekeza kwenye kwa mfano ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi hayaathiri sana uzalishaji unaoendelea nchini, lakini pia maendeleo kwenye tafiti kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora ambazo zinastahimili mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia tunaweza kusambaza pembejeo ambazo zinaweza kuwafikia wakulima, hasa wakulima wadogo, kwa kuweka input subsidies kwa maana ya pembejeo za ruzuku, kwa maana ya mbolea na mbegu bora, ili wakulima wadogo waendelee kuzalisha kwa tija, lakini pia wapate kuzalisha kwa kiwango kinachotosheleza nchi na kuweza kuwapelekea mataifa ya jirani wapate chakula.
Tumekuja kwenye huu mkutano mkubwa sana ambao unajumuisha Inajumuisha watu kutoka nchi mbalimbali ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na nchi ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika, Sub-Saharan Africa. Kikubwa ambacho tumekuja hapa na tumekuwa convened na watu wa East Africa Grain Council ambao wameshirikiana kwa karibu na Trademark Africa. Pia vile vile wamekuwa na mashirikiano na wadau wengine wa maendeleo kama AGRA pamoja na ubalozi wa Netherlands. Kikubwa ambacho tumekuja kudiscuss na kuongea ni kuweza kuona jinsi gani ambazo hizi nchi za Afrika zinaweza zikaimarisha kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, ambazo zikatufanyisha biashara kwenye hayo mazao ya nafaka na mikunde kama nilivyosema, na mazao ya mbegu za mafuta. Kwa sababu sisi kama Afrika tunajiona sasa hivi tumejiimarisha kwenye kuendeleza kilimo chetu, lakini vile vile inabidi tuhakikishe kwamba tunafanya biashara ili kuhakikisha kwamba kilimo kweli kiende kikamlipe mkulima, kikamlipe mfanyabiashara, na vile vile kikawe kina faida katika kuhakikisha kwamba hizi nchi zote za ukanda wa Afrika zinaenda kupata food security.
Sa Trademark Africa tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali wa sekta hii ikijumuisha East Africa Grain Council na wadau wengine. Lengo ni nini? Lengo ni kutazama vikwazo ambavyo vinazuia hasa mazao kutoka kule yalipo na kufika maeneo mbalimbali ndani ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika pale ambapo yanahitajika. Sasa hizi bidhaa za mazao zinavyokuwa zinatoka maeneo yanapozalishwa kwenda sokoni zinakutana na vikwazo mbalimbali. Vikwazo hivyo vinaweza kuwa ni vikwazo visivyo vya ushuru, tunasema non-tariff barriers, ambavyo vinahusiana zaidi na vitu kama serikali mbalimbali kuweka uzuizi wa kuuza mazao hasa wakati wanavyofikiri pengine kwao kuna uhaba wa chakula. Lakini kwa ujumla ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini unajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo tunachosema ni namna gani kule kwenye wingi wa chakula tunaweza kuwasaidia kwa kuondoa hivyo vikwazo na kufikia kule ambapo kuna uchache wa chakula. Lakini pia sio tu swala la chakula kupita na kwenda penye kuhitajika, ni chakula salama. Kwa Trademark Africa tumekuwa pia tunawekeza sana katika miundombinu ya ubora, kuangalia kwamba chakula kinachozalishwa na kuuzwa ni bora na kinakidhi mahitaji ya binadamu. Lakini vile vile tunaangazia kuisaidia sekta binafsi kuzungumza pale ambapo wanakuwa na changamoto, kuzungumza kwa wakati, kutoa tunasema evidence ya yale matatizo wanayokutana nayo na kukaa sasa na serikali kuyatatua. Kwa hiyo mjadala wa leo umewaleta wadau wa sekta binafsi na sekta ya umma kutoka nchi hizi kuzungumza hayo matatizo yaliyopo na kutazama namna ya kuyatatua.